Acha maneno, acha maneno, acha maneno, acha maneno.
Twende baba. Tosha, tosha baba. Kidogo. Wakati wenyewe ndio huo, watu wanakwenda kuzindua jezi. Sunderland anatisha.
Maeneo yote muhimu. Ndugu zangu, uwe na fedha, uwe na mali, uwe na uwezo wa aina yoyote, hakuna sehemu yoyote duniani ambayo damu inauzwa, hakuna. Na serikali yetu hapa imefuata mfumo wa dunia nzima, damu haiuzwi. Ni sisi na mioyo yetu ya imani ndiyo ambayo itaweza kusaidia na kuokoa maisha ya watu. Peke yake imeleta upungufu wa damu kwa zaidi ya chini ya asilimia 30. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana, na imani zote za dini zinachagiza watu kujitoa kuchangia wenye mahitaji. Kwa hiyo nitaomba sana wanasimba wenzangu tushiriki, lakini na wale ambao si wanasimba pia ni haki yao na wao kushiriki kuweza kusaidia jamii yetu. Si serikali wala si mtu binafsi ambaye ana uwezo wa kununua damu mahala popote. Damu haiuzwi. Kama yanafanyika mambo ya magendo sawa, lakini sisi tuende katika mfumo rasmi uliowekwa tuchangie damu. Vinginevyo niwashukuru sana na niwatakie heri katika maandalizi. Tarehe 28 tutakuwa na mechi yetu, I mean tarehe 27, samahani. Tunaamini siku hiyo serikali imetangaza kuwa ni mapumziko kwa sababu ya uchaguzi, lakini inawezekana ikawa pia ilikuwa ni mapumziko kwa ajili ya Simba iweze kupata maandalizi ya kutosha, maana itakuwa ni siku ya kazi. Kwa hiyo ni muhimu sana wote ambao wanaenda kushiriki uchaguzi, wakimaliza uchaguzi wataenda kushiriki katika mchezo ambao utakuwa ni saa 10 kamili jioni. Tunaamini kabisa kwa maandalizi yaliyofanyika kwa wachezaji na benchi la ufundi na ninyi wana Simba ambao mko tayari kuiunga mkono timu yenu wakati wote, tutapata ushindi wa kutosha, ikiwa ni tunafungua pazia la kuendeleza katika mashindano ya kimataifa. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niwatakie heri. Tuendelee kuombea wenzetu ambao wamepata maafa na tushirikiane na serikali na vyombo vingine katika kuhakikisha kwamba wenzetu wanarudi katika hali ya kawaida kwa kuwafariji na kuwapa moyo wa shukrani. Asante sana.
Makofi kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Ngoja kidogo, shikilia hapo King Faida.
Faida. Faida, shikilia kwanza. Na Fatma, kama una neno karibu uje kuzungumza hapa, kwa kuwa maiki zote zimesenta. Utaongea kutoka hapa, lakini mnayotaka yasemwe yaingie hapa ili waandishi nao wapate manufaa. Karibu sana. Naamini Mokola umenipa mimi.
Twende Faida.
Afadhali tumekuona Fatima, afadhali tumekuona Fatima. Haya Fatima bebe, huyo Fatima bebe, huyo Fatima bebe, huyo Fatima bebe, huyo cheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Habari za asubuhi. Sitaki kuongea maneno mengi, nataka kusema tu kwamba nafurahi sana kwa kwenye uzinduzi, na pia nimefurahi sana kwamba msimu huu tuna Mokola kwenye jezi mpya. Naomba ukanunue jezi, tusupport sisi na tusupport Sunderland, na asanteni sana. Siku njema.
Wakina mama huwa waongee maneno mengi,
Yama Fatima huyo, namuona Fatima leo
matajiri huwa waongei maneno mengi bwana. Sunderland, Fatma Dewji, matajiri huwa waongei maneno mengi. Asante mama wewe. Matajiri huwa waongeaji maneno mengi,
Nimeuona uwepo wako Fatima,
hatari sana.
haya nimeuona uwepo wako Fatima. Uzinduzi bila Fatima, hainogio. Uzinduzi bila Fatima,
Hainogie,
uzinduzi bila Fatima, ukicheza kuvimba vimba, ukicheza na Simba.
hainogie. Hayo mambo ya Mokola hayo.
Asante sana. Na Faida, hakikisha ukitoka hapa upate Mokola za kutosha, kwa sababu tunakoelekea ni kugumu, lazima koo liwe sawa sawa.
Balali na vitamu visoda hivyo hatari.
Sasa haitokuwa busara Tusipompa nafasi mwenyeji wa jezi hizi na mwenyeji wa eneo hili kutoa neno la shukrani na kuwahimiza wanasimba kuja kununua jezi zao. Sunderland, karibu.
Ah, ngoja kidogo. Faida. Twende. Anabaya wewe. Anabaya. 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 Ah, Sunderland.
Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametuwezesha kufika siku ya leo. Jambo la pili, napenda kutoa pole kwa wahanga wote wa Kariakoo, ikiwa na mimi ni mdau mkubwa pale Kariakoo. Wale wote waliopoteza maisha nawaombea kwa Mwenyezi Mungu awapokee, awape pumziko la milele, na wale wote waliopata majeruhi, basi Mwenyezi Mungu awajalie kuweza kupona haraka, na wale wote waliofikiwa na mali, Mwenyezi Mungu arejeshe mali zao kwa njia anayojua Allah Subhanahu wa Ta'ala. La pili, napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu.
Kaka, juu kuna nyekundu.
Napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025.
Juu kabisa. Nimepunguza mwanangu, nimepunguza.
Napenda kuwashukuru kwa dhati na mimi.
Zitumia katika michuano ya kimataifa. Nirudie kusema ya kwamba jezi hizi ni chache. Yoyote mwenye shauku, nia na mpango wa kununua jezi, basi muda wake wa kununua jezi ni sasa, kwa sababu ukichelewa zinakwisha. Na jezi zinapatikana katika maduka ya Sunderland Kinondoni, Sunderland Msimbazi na Sunderland Mkunguni, kwa maana ya Kariakoo sokoni. Bei ni shilingi 45,000. Hii ndiyo sare yetu rasmi ya michuano ya kimataifa. Naam. Maridadi.
Ahmed, mama anasema nataka kuwapa waandishi wa habari wote wanywe kola.
Tuweke hapo
Mama anasema nawapa waandishi wa habari wagonge kola. Anabaya.
ili kila mmoja, kwa maana mwandishi wa habari na mwanasimba, apate kutambua nini kinaendelea ndani ya Simba Sports. Lakini awali ya yote nianze kwa kutoa pongezi kutoka Simba Sports Club kwa timu yetu ya taifa ya Tanzania kufanikiwa kufuzu kushiriki michuano ya AFCON ambayo itafanyika hapo baadaye nchini Morocco. Sisi kama Simba Sports Club tunajivunia mafanikio ya Tanzania, tunajivunia mafanikio ya Taifa Stars. Tunaamini mafanikio ya Taifa Stars ni mafanikio ya mpira na mafanikio ya mpira ni furaha yetu sisi Simba Sports Club. Kwa dhati kabisa tunampongeza Rais wa TFF ndugu Wallace Karia pamoja na kamati yake ya utendaji na sekretarieti yake. Wote kwa pamoja wamefanya kazi iliyokuwa bora, kazi iliyotukuka na hatimaye wamefanikisha kuipeleka Tanzania AFCON. Katika kipindi cha miaka minne, katika kipindi cha utawala wa Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON kwa miaka mara tatu. Katika kipindi cha utawala wake Wallace Karia amefanikiwa kuipeleka Tanzania AFCON tatu: AFCON ya Misri, AFCON ya Ivory Coast na AFCON ya Morocco.
Na bado tunao nafasi ya kwenda AFCON nyingine ambayo ni AFCON itakayofanyika hapa Tanzania, Kenya na Uganda. Maana yake anakuwa ndio rais ambaye amefanikiwa zaidi katika utawala wa mpira nchini Tanzania. Sisi Simba Sports Club tunampongeza na tunaahidi kumpa ushirikiano Wallace Karia na viongozi wenzake wa TFF kuhakikisha kwamba wanafanikiwa na wanatimiza malengo yake. Haikuwa kazi rahisi wao kuweza kufanikiwa hilo, lakini kutokana na utawala bora, kutokana na misingi sahihi ya kiuongozi ndiyo ambayo imepelekea Tanzania hivi sasa na sisi tunajivunia kuwa taifa la kimpira ambalo linaweza kuwa na uhakika wa kushiriki michuano mikubwa barani Afrika. Lakini kwa kipekee kabisa tunaipongeza na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo imekuwa bega kwa bega na michezo, imekuwa bega kwa bega na Tanzania na Taifa Stars, na hatimaye mchango wao umesaidia Taifa Stars kupata.